Kwa wale wanaolifahamu jiji la Dar es Salaam, eneo la Mji Mpya lipo katikati ya Buguruni, Tabata na Vingunguti, likiwa na nyumba zaidi ya 3,000 na idadi ya wakazi wasiopungua 15,000. Eneo hili ni miongoni mwa maeneo yenye mabwawa makubwa na mengi ambayo hutumiwa na mamlaka za jiji kwa umwagaji wa maji taka, yakiwemo ya vyooni ambayo hufikishwa mahala hapo kwa magari maalum toka maeneo tofauti. Hata hivyo, kutokana na eneo hili kuzingirwa na makazi toka kila upande, yanasababisha mateso kwa wakazi wa Mji Mpya na wale wa maeneo mengine. Eneo hili limetanda harufu kali na mvuke ambao unatoa ishara za madhara ya wazi kama vile bati za majengo kusagika pamoja na madhara mengine ikiwemo kiwango kikubwa cha mbu wasio na msimu sambamba na magonjwa.
Tuko karibu na mradi huu, tunaumia sana, tunaumia sana, yani tunaumia sana. Huwezi kutoka ukakaa barazani kwako ukala chakula kwa ajili ya hali hii, sababu hii hali ni mbaya sana. Kipindi cha mvua humu, yani harufu inayotoka humo, bora ulivyokuja kipindi cha jua sasa hivi inakuwa ni afadhali.
Watoto wanacheza sehemu yenye mabwawa na wanapata maradhi ya fangasi. Hasara ya pili ni mabati yanaoza mara kwa mara, na hasara ya tatu tunaathirika tena hewa chafu, tunaugua vifua ambavyo havina msimu, na hasara ya nne mazalisho ya umbu yanatoka kwenye mabwawa, na hatuna msaada wote kupitia swala la serikali. Labda tuna madawa ambayo tunaweza tukayapata au tuwakute wataalamu wanamwagia dawa kwenye mabwawa, hakuna.
Kama kweli wanajali afya za wananchi wao, basi ni vyema mabwawa yale yakahama, kwa maana zamani kweli yale mabwawa yalikuwepo pale kabla ya wananchi, lakini kwa sasa ule umeshakuwa mji mkubwa kabisa. Hebu fikiria nyumba 4,000 kwenye eneo lile, lakini asali ya yale mabwawa si kwenye nyumba 4,000. Asali ya mabwawa yale yanakwenda Vingunguti, asali ya mabwawa yale yanakwenda Buguruni.
Kutokana na kukosekana kwa udhibiti na mipaka ya tahadhari, watoto huingia na kucheza ndani ya eneo la mabwawa ya maji taka yenye kina kirefu cha maji.